E bwana, dakika chache zilizopita Pipi Jojo ameamua kukasirika sasa. Pipi Jojo ameamua kuonyesha mambo yake ya ndani, au sio bwana? Imekuwa hivi, Pipi Jojo bwana, siku ya jana Maimartha alipandisha posti yake moja na ilikuwa amempigia simu akizungumza mambo fulani hivi kuhusu maisha yake ya sasa mapya. Tunafahamu Pipi Jojo ametoka kwa Chief Goodlive kwenye Chief Loot Music, sasa hivi ameenda kwa Nandy African Princess, ndipo yupo huko na anafanya poa zaidi, ameachia goma lake hapa linafanya poa zaidi. Sasa Pipi Jojo ameandika waraka mrefu sana kwa Maimartha na kisii Maimartha amwache jamani, aache maisha yake, asimfuatilie tena. Nazungumzia hapa kuna vitu vichache alivyovitamka yeye ama alivyoviandika, maana siwezi nikasoma maneno yote, ni maneno mengi sana haya. Lakini amesema, mama yangu Maimartha, umenifanya nilie sana jana. Hii ni mara yangu ya pili unanipigia kuniuliza mambo yangu ya uongozi uliopita na kukuta nao unafika mbali. Sasa akaandika kwamba mimi ni binti mdogo mwenye ndoto kubwa. Mungu kaniona na namna ya kipekee sana. Kwa nini unataka maneno? Hivi nikuulize, unajua mapato yanayopatikana yanapatikana vipi kwenye digital? Why useme yanaenda kwingine? Yaani hapa alimaanisha kwamba mapato yanayoyapata kwa Nandy yanaenda kwa Chifu tena kule. Akauliza pia, unajua yanachukua muda gani? Haya, mi na muda gani kwa bosi wangu mpya wa sasa? Kwa haya machache unaonifanyia, unahisi na hawa unahisi ni hewa, unatafuta makosa kwa nguvu ili umnyime nguvu bosi wangu. Hujui unaniumiza mimi. Acha nikwambie mama yangu, kabla hata sijaanza kushuti video nilishapewa nyumba naishi Goba. Maimartha kabla ya huu waraka wa Pipi Jojo alieleza kwamba Pipi Jojo hayupo na makazi maalum kwa sasa hivi, bali anaishi Mabibo kwa Masai kule, yani wale walinzi, anakaa kwenye mabanda ya kuku ndipo anapoishi licha ya kuwa amesainiwa African Princess. Akaeleza pia kwamba anajificha, anavaa nikabu ili watu wasimjue kwamba ana aibu, na anakaa kwa rafiki yake tu mmoja ambaye maisha yao sio mazuri, chumba chao kipo mkabala na chumba cha kuku, yani kwao akiamka akilala ni kuku mwanzo mwisho. Sasa kitu ambacho amekizungumza Pipi Jojo ni kwamba baada tu ya kuingia kwenye record label yake mpya akizungumzia African Princess, tayari alishakwisha kupewa nyumba huko Goba ambayo anakaa mpaka hivi sasa, na akasema kwamba naacha ni kujibu umbea unaoutafuta na hao waliokuletea wasiokuwa na kazi. Kipindi nimeachwa na uongozi wangu wa mwanzo, hapo Mabibo ndio rafiki yangu wa siku zote kipenzi aliponihifadhi kabla sijapata usajili mpya kwa African Princess, na kwa sababu hana kazi da, maana kwa sababu kwao ni Mbeya, hana makazi yoyote. Pia akaandika, alinipokea na kunipa hifadhi mpaka nilipopata maisha mapya, so siwezi padharau, siwezi kuacha kwenda msalimia rafiki yangu, siwezi msahau kamwe, alinivusha pakubwa, na siku Mungu akinijalia maisha zaidi nitamuondoa hapo. Na kuhusu nikabu navaa, yes, sababu nimekuwa star, unataka kila napoenda nionekane. Wewe umeniona Mabibo tu na nikabu navaa hadi napoenda gym, so niache nikuwe kwa amani. Furaha sasa hivi nina furaha na nina amani. Bwana, huo umekuwa ni waraka kwake Pipi Jojo ambao ameuandika dakika chache zilizopita. Sasa bwana, hii imekaa vipi kwa watu ambao wanafanya mambo kama haya? Maimartha, of course, mama yangu ni mtu ambaye ana shape industry, ni mtu ambaye anapambana namna yake kujua vitu, lakini kuna namna fulani hivi Pipi Jojo pia ametumia ustaarabu mkubwa sana kuongea na Maimartha. Sijajua Maimartha lengo lake lilikuwa ni nini, licha ya kuwa amemuona Mabibo, lakini hii kitu iko kiutata zaidi, anaweza akamwharibia nafasi ambayo yupo nayo. Unajua my investors au record labels zikishaona wewe una mambo mengi ambayo yanaweza kukutoa kwenye mfumo wa muziki, wanaamua kukuweka pembeni. So bwana Pipi Jojo kwanza ametumia akili kubwa sana. Anyway, tuwaache wasanii wafanye ya kwao. Maimartha na Pipi Jojo, jamani, mambo yasiende mbali sana, yasije yakafika kama makubwa tena huko ikawa sio vizuri jamani. Bwana, hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner. Kwa updates zaidi endelea kufuatilia hapa. Hii hapa ilikuwa ni CWB Cawabe Media. Mimi hapa naitwa Braza Mento, au sio bwana?